Mtazamaji wa NDIBATALK, hii ni Star TV. Naitwa Gertrude Ndibarema. NDIBATALK ni kipindi ambacho kila Jumatano saa 4:30 kinakupa fursa ya mtazamaji wa Star TV kusikia yale ambayo yanajiri kupitia taasisi mbalimbali, kupitia kiongozi wako ambaye anakuongoza. Nini ambacho anakifanya, ana mikakati gani? Tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Basi leo katika NDIBATALK nimeamua nimtafute diwani mmoja maarufu sana, machachari sana kupitia siasa hizi za Tanzania. Yeye ni diwani ambaye anatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Si mwingine bali ni Mheshimiwa Ally Bananga. Si jina geni kwa wale ambao tunafuatilia siasa za Tanzania na hasa siasa za upinzani. Mheshimiwa Ally, karibu kwenye NDIBATALK.
Sana, asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Wanasemaje Sombetini?
Sombetini hawana neno. They are doing just fine.
Okay.
Yeah.
Kama diwani wanavyokuona, you're doing just fine.
They are very fine.
Karibu sana kwenye NDIBATALK. Nimefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo na najisikia furaha kwa sababu wewe utakuwa ni diwani wa kwanza kufika kwenye NDIBATALK.
Nashukuru sana. Nashukuru. Oh.
Yeah, nimekuwa na viongozi mbalimbali lakini sikuwa na diwani.
Oh, nashukuru sana. Asante.
Yeah. Tukianza tu mazungumzo yetu, wewe ni diwani ambaye unatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Ni juzi tu hapa chama chenu mmekuwa mkiadhimisha takribani miaka 20 ya kuwepo nchini Tanzania kama chama kikubwa cha upinzani. Mnafikiri wewe kama diwani mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pia, kwa hiyo miaka takribani 20 ambayo mlikuwa mkiadhimisha, mkisherehekea kwa furaha, CHADEMA mafanikio yenu mmeyaona ama mmeyapima kwa kiasi gani?
Kwanza niweke tu rekodi vizuri, ni miaka 20 tulishafanya Silver Jubilee. Ni miaka 20 sasa inakwenda na 7 na tumefanikiwa sana. Tumefanikiwa sana kutoka kuwa chama kidogo, sababu kama unakumbuka wakati ule vyama vikianzishwa, nguvu kubwa ilionekana kwenye chama cha NCCR Mageuzi, wakati ule ikiwa na kina Mzee Marando, Mapalala na mambo kama hayo, lakini na Mzee Amin, Mzee Fundikira.
Yeah.
Lakini tumetoka kuwa chama kidogo mpaka sasa ni chama kikuu cha upinzani Tanzania. Tulianza kutokuwa na mbunge, tukaja kuwa na wabunge watatu, tukafika 11, tukaja hivyo mpaka na leo, pamoja na viti maalum kuacha walioondoka, pamoja na walioondoka tulikuwa na wabunge 74 katika baada ya uchaguzi wa 2015. Tulikuwa tuna madiwani 1118. Tulikuwa na tunaongoza halmashauri karibu 56. Kwa hiyo tulikuwa tuko vizuri kwa sababu ni chama ambacho kinakuwa. Yaani kwa kila mwaka, kila chaguzi kuna jambo tofauti ambalo linaongezeka ndani ya chama chetu. Kwa hiyo tumekuwa chama ambacho ni kinaenda kuwa imara na ni habari njema tu kwamba sasa ni chama ambacho kinajiandaa kupokea nchi, kwa maana ya kwamba tumefanya vizuri hata kule ambapo tumeaminiwa.
Chama chochote misingi yake mikubwa ni kushika dola. Ni imani na nyinyi CHADEMA mmekuwa mkipambana kila kukicha kuanzia ngazi ya kwenye vijiji na mpaka ngazi ya taifa kuhakikisha kwamba chama kinakuwa imara ili muweze kushika dola. Moja ya mafanikio ambayo umeyazungumza na ambayo yameonekana sio siri ni kwamba kutoka mbunge mmoja sasa mna wabunge takribani 70 na kitu, mna madiwani wengi, mmebahatika kushika halmashauri nyingi na hata ili jiji la Dar es Salaam ambapo tunafanya kipindi hiki linaongozwa na Lord Mayor ambaye anatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Kwenye mikutano yenu miaka 5 iliyopita mlikuwa mkiomba mpewe hizi fursa ili muweze kufanya mabadiliko, na moja ya mabadiliko ambayo mlikuwa mkiyasema ni kupambana na rushwa, utawala bora na kadhalika. Unafikiri kwa hizi nafasi chache mlizozipata za kwenye majiji, kwenye halmashauri, madiwani na ubunge, ni kitu gani ambacho ni cha tofauti mmekifanya na mnasema kwamba kutokana na hiki ambacho tumekifanya tunahitaji ama tunaomba tupewe fursa zaidi ya 2020 ili kujitofautisha na wengine ambao wamepata nafasi ya kushika dola kwa sasa?
Kwanza nashukuru kwa swali zuri na naomba nijibu swali hilo kwa kutumia Arusha kama pilot study kwa sababu ni mahali ambapo ninafanya kazi, kwa maana jiji la Arusha. Tumeongoza kwa mfano CHADEMA tumeongoza jiji la Arusha kuanzia 2015 tukiwa na idadi ya madiwani 24 katika kata 25. Tumefanya makubwa. Kwa mfano tuliongeza ukusanyaji wa mapato, Kuongeza ukusanyaji wa mapato kwa maana on source kumesaidia kuongeza shughuli nyingi za maendeleo. Tumejenga hospitali, sasa hivi tunajenga hospitali ya wilaya, kitu ambacho hakikuwahi kuwepo. Tumeweka vituo vya afya vya kutosha, barabara za lami tumeongeza kilomita za kutosha, tumeongeza madarasa mengi, tumeongeza madaraja na mambo kadha wa kadhaa. Na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mpango miji ya jiji la Arusha. Unaona ambavyo tuna trend katika kufanya hizi kazi za maendeleo kila mahali. Tazama Dar es Salaam, katazame Mbeya, tazama Iringa na kwingineko ambao tunaongoza. Kuna maeneo ambayo tumeaminiwa kwa miaka mingi na bado CHADEMA inaendelea kuaminiwa. Kwa mfano halmashauri ya mji wa Karatu, ya manispaa ya Karatu. Nadhani hiki ni kipindi cha 4 cha 5 kiko chini ya CHADEMA. Maana yake ni nini? Ni kwamba tunaacha legacy pale ambapo tumeaminiwa, ili tunaporudi kuomba kura, tunaporudi kuomba ridhaa tena, hatuzungumzi kwa maneno bali kwa vitendo, kwamba hiki kilikuwa hakipo sasa kipo, kile hichi kilikuwa hakipo sasa kipo, hiki hakikufanyika sasa kinafanyika. Kwa hiyo tumeongeza ufanisi sana, na tulihubiri sana uchapakazi, kwa sababu tulitaka tuonyeshe utofauti wetu na wale waliopo madarakani. Tumefanya, na naamini kwa zaidi ya 80% tumefanya vizuri. Sitaki kusema we are saints kwamba tumefanya vizuri kwa 100%. Kuna mahali kumekuwa na shortcomings, kuna watu ambao labda wameshindwa kuvaa uhalisia, kuvaa uchadema kwa maana ya ndani ya uwajibikaji, wametuangusha. Lakini kwa maeneo mengi, na hili linadhihirishwa na nini? Na hata sasa uungwaji mkono wa chama chetu, kuacha mengine yanayoendelea, lakini uungwaji mkono wa chama chetu, ukitazama mikutano yetu, kwa wale ambao ni watu wa social media, mnaona ambavyo watu wengi wana imani na upinzani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wana imani na ambacho tunafanya, ambacho tumefanya, na wanadhani tunaweza kufanya vizuri vizuri zaidi.
Zaidi ya 60% ya wakazi wa Kitanzania wanapatikana vijijini. Umezungumza tu hapa kitu kwamba ukifuatilia social media kumekuwa kuna dhana kubwa ya vyama vya upinzani kujikita nguvu yake kubwa kupitia mitandao ya kijamii, wakisahau kwamba nguvu kubwa sana ya Watanzania zaidi ya 60% wanapatikana vijijini. Mikakati yenu na mafanikio yenu ya kuhakikisha kwamba kule vijijini nako mnafika kutoa elimu ya uraia kuhusiana na mfumo wa vyama vingi umefikia wapi?
Kwanza nitumie lugha ya utani ili nieleweke. Ukitaka kumpiga mtu vizuri lazima uanze machoni au masikioni. Yaani huu ni utaratibu wa kawaida wa mapambano. Ili uonekane ni mwanasiasa lazima mageuzi mengi yameanzia mijini. Tazama hata Libya waasi walianza Tripoli, Tunisia walianza Tunis, hivyo hivyo. Kwa mambo mengi mazuri yanaanzia mijini. Tumeonyesha uwezo wetu katika miji, tumeonyesha uwezo wetu katika miji mikuu almost yote ya mikoa. Ndio maana unatuona Moshi tunaongoza, Arusha tunaongoza, Mbeya tunaongoza, Bukoba mjini tunaongoza, Tanga kuna upinzani kwa maana ni kafu mjini, Dar es Salaam kama unavyoona, hata Mwanza ilikuwa ni ya kwetu kabla ya uchaguzi wa 2015. Sasa kuna vitu viwili vinavyosababisha tunachelewa kwenda maeneo ya pembezoni. La kwanza ni kwamba lazima ukamate mji ili, kwa sababu yoyote wa kijijini lazima itampasa siku moja afike mjini, kwa sababu yoyote tu. Akija mjini ataona ambavyo watu wa mjini ambao mara nyingi wanaonekanaga kwamba ndio role model wa watu wa vijijini ambao wamechangamka kimageuzi. Hiyo ni picha inayorudi kijijini kwamba mjini tayari wame advance. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni uwezo wa kiuchumi. Kufanya kazi ya siasa katika nchi kubwa kama Tanzania unahitaji uwe na financial muscles kubwa sana. Sisi vyama vya upinzani bado sana. Tunapokea ruzuku chache ambayo haiwezi kumanage kuendesha chama kwa ukubwa huo, lakini bado tunajitahidi kwa michango na ada za wanachama na marafiki wa hisani. Kwa mfano chama changu sasa tuko kwenye suala la uchaguzi, ujenzi wa misingi. Tunafanya chaguzi za misingi kata, matawi, na hili tunafanya nchi nzima. Nishukuru kwa sababu chama chetu leo, mimi pia ni mwenyekiti wa hamasa wa CHADEMA kanda ya kaskazini. Chama chetu kimefika sasa kila mahali. Hakuna kijiji Hakuna kitongoji ambacho ukifika hutakuta viongozi wa CHADEMA. Hata inawezekana usiwakute katika ule ubora ambao unaudhani, lakini they are there, wako pale na inawezekana wasiwe bora hivyo ninavyosema, lakini CHADEMA imekwisha fika. Sasa hivi tunataka kuexpand ufikaji wetu, angalau sasa wale ambao wako katika maeneo yale ya vijijini wawe bora zaidi, waijue tafsiri halisi ya chama chetu, sera zetu, na kwa sababu wengi walioko CHADEMA, baadhi walioko CHADEMA bado wana moyo wa kiharakati sana kuliko kujua content sasa hivi za mageuzi ya sasa, kwa maana ni mageuzi ya kiuchumi, mageuzi ya kijamii na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunajitahidi kusogea.
Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi kuna maswali mawili matatu ya kiuchokozi kupitia kwako Mheshimiwa Diwani. Mtazamaji wa NDIBATALK, nipo hapa na Mheshimiwa Ally Bananga. Yeye ni diwani wa kata inayoitwa Sombetini mkoani Arusha kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Namba zangu zinapita hapo chini, mitandao yangu ya kijamii inapita hapo chini na hii Star TV. Tunakwenda mapumziko mafupi, usitoke kwenye skrini yako kwa sababu mazungumzo yangu mimi na yeye bado yanaendelea.